Hali ya taharuki imetokea katika mtaa wa Elkiroa kwenye kata ya Lemara mkoani Arusha baada ya wananchi kuvunja geti na mlango wa nyumba aliyokuwa akiishi mwanamke mmoja aliyetambulika kwa jina la Martha kwa madai ya kwamba nyumba hiyo ilijengwa na mama Deo aliyefariki, huku mtoto wa mama huyo anayefahamika kwa jina la Deo Kimario akifukuzwa na mwanaume aliyekuwa akiishi na mama yake Deo.
Kwa majina naitwa Sebastian Richard Msaki, mwana Elkiroa. Sisi tuko hapa leo kwa ajili ya kupambania haki ya Deo kama yatima. Ndugu mwandishi, watu ambao hawana wazazi wanazidi kuteseka. Watu ambao hawana wazazi wanazidi kuteseka sana. Watu wanadhulumiwa haki zao, mashamba, mirathi, pamoja na nyumba na nini, yani vitu vingi sana. Sasa sisi kama wananchi leo tuko hapa kwa ajili ya kusawazisha hili jambo la Deo. Tunasikia kwamba kuna habari kwamba haki ya Deo inapelekwa sijui baraza la ardhi sijui wapi wapi. Hicho ni kitu ambacho hatutakielewa. Sisi haki ya Deo tunaitaka ifanyike hapa hapa kwa kina Deo, wananchi wakiwepo, watu wote wakiwepo. Deo akabidhiwe kwake. Ndugu mwandishi, kama unavyoona nyumba ni ya Deo. Deo ni kijana wa hapa, huyu hapa ndugu mwandishi. Huyu kijana ni yatima. Babake alileta mwanamke mwingine. Yule mwanamke alivyoletwa hapa akamfukuza Deo, akafanya mambo ya kishirikina. Deo alipeperushwa. Deo alipeperushwa. Deo amekuja kupata akili ni sasa hivi. Na alivyopata akili tukaungana wananchi wote na Deo ili kutetea haki ya Deo, ili tusije kupata yale yalotukuta kwa Bariki.
Gratus Tadei Kimario. Yaani hapa kilichotokea ni swala la nyumba ambalo lilorushwa na mzee wangu wa kufikia ambao alikuwa anaishi na mama yangu. Mama yangu alivyofariki akanifukuza, akamleta mke wake mkubwa akawa anaishi naye, na yeye amekuja akafariki, kwa hiyo amemwacha mke wake hapa, ameng'ang'ania kukaa hapa kwenye nyumba. Sisi tumeona sasa ameamua kuondoka mwenyewe. Kama wananchi ulivyoona hapa hivyo amenisevu. Mimi nilikuwa na tanga tanga tu nalala kwa marafiki zangu tu basi. Kama unavyoona ndio hivi tumeshafanya usafi, ndio watu wanatakiwa tuingie. Naweza tukakaa hata watu wengine tukaendelea kunywa hata maji. Lakini tunachota maji tu bombani kwa sababu tunaogopa hivi vingine vingine, hata tutaomba hata vikombe kwa jirani. Sababu vitatuletea shida kidogo. Kwa na mke wangu lakini sasa nimeachana naye kutokana na maisha yalivyokuwa ni magumu. Nani amenipa nyumba? Si ya mamangu. Mama ndo amenipa nyumba. Sasa unakuwa akili hazieleweki. Ndio maana mtu lazima uone hata ni mambo ya kiwizadi wizadi kweli ni kichawi chawi.
Majina naitwa Billy Zakaria, niko kwenye hii taharuki hapa mtaani ambao hii ni haki ya hii nyumba ni ya Deo na anatakiwa apewe kwa ajili ni haki yake, kwa sababu hii nyumba ilikuwa ni ya mama yake ndo aliohangaika kuijengea, kuinulia tofali, kuichotea maji mpaka imekamilika mpaka sasa hivi. Kwa hiyo baada ya mama yake kuumwaumwa na kufariki, mzee alikuja, maana mama yake alikuwa anaishi na baba mmoja. Baada ya mama kufariki, mzee akamleta awara mwingine waishi naye. Kwa hiyo huyo awara alivyokuja akamfukuza mzee, akamfukuza Deo. Kwa sasa si wananchi tunachokitaka hapa ni haki, nyumba irudishiwe kwa Deo, maana ilikuwa mama yake mzazi. Tumefanya hapa maandamano yote kwa ajili ya kumtetea kijana mwenzetu, kwanza ni yatima mwenzetu. Kwa hiyo tunataka haki yake itendewe wema. Akuwepo, maana ni mama ambaye akisikia vikao hivi anakimbia asubuhi.
Hata hivyo, diwani wa kata ya Lemara Nabot Silas alifika katika eneo hili na kusema kwamba kwa hatua ya sasa Deo Kimario ndiye ambaye anapaswa kuishi katika nyumba hii baada ya kutokea mgogoro kwa muda mrefu hadi pale mahakama au vyombo vingine vya sheria vitakapoamua vinginevyo.
Ambalo mama yake na Deo alipanunua na kupaendeleza.
Lakini kama ilivyo kawaida ya wanadamu, mimi na wewe ambayo tunakula na kunywa vizuri, kuna mahitaji ya mwili ambayo ni zaidi ya chakula. Kwa hiyo ikafika mahali naye akapata mwenzake akamleta hapo. Baada ya kumleta hapo, wakaishi naye. Kawa bahati mbaya mama yake na Deo alitangulia mbele za haki. Baadaye baba ambaye alikaribishwa naye akamkaribisha mtu mwingine, na baada ya kumkaribisha mtu mwingine naye akatangulia mbele za haki huyo baba, akamwacha mama aliyekaribishwa naye. Kwa hiyo tukiangalia, kwa sababu sisi sio mahakama, lakini kwa akili za kawaida ambazo Mungu ametupa, pana haki ya mtu na mtu huyu, kwa sababu Ilkiroa na Lemara tumekuwa maarufu kusimamia haki za watu, na kwenye hili pia tupepesi, na tukifika mahali kwamba tumekosea, ni bora tutoe maamuzi ambayo tukifika mahali tukaambia mlitoa maamuzi lakini mlifanyaje? Lakini kwa jinsi tunavyoona kwa hali hii, Deo ana haki zake mahali hapa, na haiwezekani watu mkasahau kwamba sauti ya wengi ni sauti ya nani?